Taarifa za hivi sasa ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwa kinaelekea nchini Morocco kimeweza kukwama hapa hapa nchini Tanzania baada ya kuanza safari yake majira ya alasiri kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca. Taarifa ambazo zimetolewa hivi sasa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba AHMED ALLY juu ya ndege ambayo Simba Sports Club walikuwa wameipanda kupata hitilafu na kushindwa kuendelea na safari na kufanya kikosi hicho kubakia hapa hapa nchini Tanzania na kujiandaa na safari siku ya kesho kwa ajili ya kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi kufuzu katika hatua ya robo fainali. Licha ya Simba Sports Club na Raja Casablanca tayari vimeshafuzu vikosi hivyo kwenye hatua ya robo fainali, lakini tumsikilize afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports AHMED ALLY akieleza namna gani ndege imepata hitilafu na ratiba nzima ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinasafiri siku ya kesho kuelekea nchini Morocco. Watasafiri kwa ndege gani? Watasafiri muda gani? Vyote ameweza kuzungumza AHMED ALLY. Msikilize hapa. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari za michezo zote ambazo zinakuwa zimejiri. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.
Kikosi cha Simba kimeshindwa kuendelea na safari ya kuelekea Morocco kupitia Qatar baada ya ndege ambayo tulikuwa tunasafiria kupata hitilafu za kiufundi. Safari yetu ilianza saa 9:15 jijini Dar es Salaam na tukapitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa maana ya KIA, lakini baada ya kufika hapa ndege ikapata hitilafu na juhudi za kuitengeneza zikashindikana, na hivyo tukapewa taarifa ya kwamba safari haitoendelea na badala yake ni kwamba tutalala mkoani Arusha na kesho Jumatano asubuhi safari itaanza ya kuelekea Morocco kupitia Qatar. Kwa hiyo ningependa kutoa taarifa hiyo rasmi kwa wanasimba ya kwamba kikosi kitalala Arusha hii leo na kesho asubuhi safari ya kuelekea Morocco kupitia Qatar itaendelea.